Yesu asifiwe.
Amina.
Habari yako, unaendeleaje?
Salama. Naendelea vizuri.
Yeah, tupo tukiwa tunaongelea kidogo kuhusu kongamano ya mwezi uliopita ambao watu wengi walitoa shuhuda nyingi baada ya ile kongamano ya ukombozi, lakini Mungu ametupa tena neema tuongelee shuhuda kidogo, lakini pia kuna kongamano lingine linafanyika mwezi huu tarehe 29 na 30, maana yake ni mwisho wa mwezi huu, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa hiyo nikaona kana kwamba kwa sababu wengi walifunguliwa na watu wajueje sasa Yesu alipokuwa anaenda kule na kule, watu walitetemeka habari zake, na enzi ile ya miujiza bado haijaisha, bado Yesu anafanya kupitia watumishi tofauti, na hii neema Bwana Yesu ameweka hapa Kongowea ya Kibaha, Tanzania. Kwa hiyo karibu usikilize hili na choma tu muda wako na nauli yako. Kumbuka ni Kongowea ya Kibaha, magari unapanda Mbezi unakuja mpaka Kongowea ya kwenda Mlandizi. Kama unatokea Dodoma, unatokea Morogoro, unatokea watu walikuwa wakitoka mpaka Dodoma, kutoka sehemu nyingi, utashuka Kongowea ya Kibaha. Hebu nieleze kongamano la mwezi uliopita ulilionaje?
Kwanza nahitaji kushukuru madhabahu niliyopo na napenda tena kuwashukuru hata wale waliokuja, na napenda kujieleza mimi mwenyewe kwa jinsi nilivyoona kongamano.
Ndio. Mm,
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
mm,
Kongamano lililopita watu walifunguliwa, watu ambao walikuwa wanaumwa walipona. Tunashukuru Mungu, neema iliyo pale ni kubwa sana.
mm, mm. Unakumbuka ile tukio la mtoto ambaye alikuja konokono baada ya na mama yake?
Ndio, ndio, ndio nilikuwepo.
Wewe ulikuwa kwenye ibada hiyo? Hebu niambie unaelezeaje hiyo Sauda?
Yule binti manake anasema alianza kujisikia vibaya, maumivu kwenye tumbo mtoto.
Mm,
Mara akasema mtoto anataka kunya.
mm,
Kwa hiyo muda huo mtoto kwa hiyo akamwandaa ili mtoto ajisaidie.
mm,
Kujisaidia mara ya kwanza manake alikojoa kwanza.
mm,
Mara ya pili ndo akunya akanya ile konokono, manake iko ndani ya kinyesi chake.
mm.
Kwa hiyo akaamua alitoe, kulitoa akasema hiki ni kitu gani?
Wakati anatawaza anasema mm,
Ehe, wakati katawaza akakitoa kile kitu.
mm.
Ukitoa na akaamua aweke kwenye kifaa ili aje aonyeshe kanisani.
Lakini unatuelezaje kwa ujumla kile ambacho unachokiona kinafanyika kwenye huduma ya Synagogue Church of All Nations hapa Kongowea Kibaha? Wewe binafsi kama Sauda, manake yeah, wewe binafsi.
Yaani mimi kama binafsi kongamano, yani tuseme kanisa, yani tuseme huduma iliyo mahali hapa ni huduma nzuri sana.
Mm, mm, ndio.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni Muislamu, lakini nilikuwa siamini mambo ya uokovu, lakini namshukuru Mungu nilipokuja mahali hapa nimefunguliwa, nimepona, hata nilichokuwa nakihitaji haja ya moyo wangu nimepata pia.
Mm, mm, mm,
Kwa sababu mimi ni binti wa Kiislamu na babangu ni ustazi.
mm,
Ni kitu kigumu sana kusema kuamini madhabahu, kuamini vitu, kwa sababu sikuzaliwa na hivyo vitu.
mm, mm,
Lakini namshukuru Mungu nilipofika mahali hapa nilifunguliwa sana.
mm. Na ulipokuja ulifikiria labda kuna ubaguzi au nini? Uliona ubaguzi wowote wa nini?
Hapana, hapana. Yaani ninachofurahia huduma hii, unaingia na nikabu, unaingia na baibui, unaingia na ushungi wako. Sikuwahi hata siku moja kuvuliwa ushungi wangu, kwa sababu hata ninachopenda kwa babangu Prophet Dennis Makundi, hata akinikuta mtandio umesogea kidogo, yani lazima umrudishie mwanangu, hujavaa vizuri hapa.
Mm, mm,
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu
mm, mm. Kwa sababu kimsingi Yesu sio Muislamu wala sio Mkristo.
ndio
Yesu ni wa wote wenye mwili. Yule anayemwamini Yesu tu, anayemwamini tu Yesu tayari yeye anakuwa ni mtoto wake. Maandiko anasema tuende ulimwengu tukafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa Yesu hakuleta dini duniani. Yesu alileta kitu relationship, alileta mahusiano kati ya binadamu na yeye, yale mahusiano yaliyovunjika kipindi cha nyuma. Na hata alipoondoka alisema akiondoka, maanake tukimwamini tutafanya mambo makubwa makubwa kuliko yale aliyofanya. Sasa hebu fanya analysis, Yesu alifanya kitu gani akiwa hapa duniani, na sasa alipoondoka amesema tutafanya zaidi. Sasa ni kitu gani kingine ambacho nahisi kinakushangaza kile ambacho Yesu anafanya kwenye ulimwengu?
kitu ambacho kinanishangaza kwa sababu kwanza, yani kinachonishangaza kwa sababu mimi kwanza mara kwanza nilipofika hapa, maana mimi na wewe tulikuwa hatufahamiani, lakini uliniambia mambo yangu ambayo ni kipindi bado niko miaka 14 15.
Mm, mm, mm,
Ni kitu ambacho kinanishangaza kikubwa sana kwa sababu sijawahi kuona manabii.
mm,
Kwa Kwa hiyo kinanishangaza kwanza, miujiza ni mingi, ushuhuda ni nyingi.
Mm. Watu wanafundishwa.
Yaani hapana,
Yaani hapo watu wanafundishwa neno la Mungu.
wanafundishwa sana.
Mm. Mm.
Yaani neno la Mungu, kwa sababu kwanza una kitu kutufundisha zaidi ili tuelewe.
Mm.
Hata sisi ambaye hatuelewi upande wa pili tunaelewa pia, kwa sababu sisi hatujui mambo ya Biblia, lakini tunajikuta na sisi tunaelewa kwa sababu unafundisha sana Biblia ili watu wote tuelewe, maswali na majibu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunapenda hivyo kwa sababu tunatoka pale tumeelewa kila mtu ambaye,
Mm. Mm. Kwa kuna kujifunza Biblia, kuna unabii na kitu gani? Hebu eleza vitu ambavyo na wewe binafsi ambavyo unavyoviona.
yaani mimi ninavyoviona kujifunza unabii na ukombozi pia.
Mm. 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 Mm.
Yaani mtu hata kama akija anaumwa lazima atoke pale yuko.
Mm. Ulishakwenda sehemu nyingine kanisani tofauti na hapo?
Kwa mimi sijawahi kwenda kanisa moja ambaye nilienda, lakini kwa waganga sana ndio nilikuwa ninaenda.
Mm. Ndio. Kwa sababu ulitamani kwamba utoke kwenye shida ambazo ulikuwa nazo. Kwa
Kwa hiyo yani nilipokuwa naenda kwa waganga wananiambia hilo tatizo, lakini wananiambia imeisha, lakini haiishi. Lakini
tatizo lilikuwa ni nini? Kwa sababu inawezekana kwa kupitia video hii kuna watu ambao wana shida na wameshachoka, wanatamani wenyewe Mungu awasaidie.
mimi nilikuwa na shida ya jini maaba.
Mm.
Lile jini maaba lilikuwa linanisumbua sana, nikilala usiku lazima linivamie, hata nikiwa ni mchana tu, automatically nikiwa nimelala mchana nasikia kama linanivaa, yani siwezi kuamka.
Mm. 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 Na ni kitu gani kinafanyika?
Yani nasikia kama ni usiku, nasikia kama yani nafanya naye kitendo.
Mm.
Nikiamka asubuhi nasikia maumivu makali sana.
Mm.
Na hata kama nikisema labda niende na manake nina mahusiano labda, lakini siwezi yule mtu nikakaa naye ndani ya miezi miwili au mitatu, lazima tutaachana.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwangu ndio ilikuwa tatizo, manake ikikaa kama miezi miwili, yani kinakuja kitu kama hasira.
Kwa ulipokuja kwenye kanisa ulimsimulia nabii au
Hapana, sikumsimulia.
ila tueleze kidogo kilitokea nini kwa kifupi, kwa sababu ya muda.
Mara ya kwanza
Ndio.
nilipokuja, manake tulikuwa tunaonana ofisini.
Mm.
Nilipokuja nilikukuta umekaa, manake ukaniambia habari yako binti, salama, shikamoo.
Mm. Mm.
Ulichoniambia binti, una nyota nzuri sana.
Mm.
Mara ukaanza kunielezea una jini maaba.
Mm.
Hicho nikasema ni kweli, kajuaje?
Ulishtuka.
Nikastuka.
Mm.
Ukaanza kuniambia ulipokuwa na umri ya miaka 14, 15 ulihitaji kubakwa na sio zaidi ya mara moja.
Mm.
Nilistuka sana, amejuaje?
Mm.
Yaani nahisi yani mpaka nikaa nachungulia sehemu ambapo ulipokuwa unamtolea unabii, lakini ulikuwa hamna kitu chochote kilichokuwepo.
Kwenye meza. Mm.
Basi nikamwambia ndio, yani kana kukubalia, lakini nashangaa maana mpaka joto linanitoka, yani nashangaa.
Mm. Kwa sababu hujawahi kutoa unabii.
Sijawahi na hakijawahi kutokea kwangu.
Mm. Mm.
Nikakwambia ndio, ukaniambia lakini una dada yako ambacho babangu kila miaka yote tunauliza kwamba baba, mama yetu aishie kutuambia kwamba kuna dada yetu, lakini baba akawa anakataa hicho kitu.
Mm.
Lakini ulichoniambia leo ukienda kumuuliza babako atakupa jibu ndio,
Mm. Kwamba
kwamba ndio ninaye mtoto mwingine,
ulielezwa kwamba baba yako na mtoto mwingine.
ana mtoto mwingine wa kike na mnafanana, ndio.
Na kweli. Ehe.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani kweli nikamwambia mama tumpigie simu baba. Kuna nini? Nikamwambia hapana, tumpigie simu baba. Nilipompigia tu baba, nahitaji kuuliza swali moja. Najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana, maana ni mtoto wa baba. Nikamwambia, akaniambia sawa baba, una mtoto mwingine wa kike? Mungu alipokuwa ajabu, babangu alijibu ndio.
Na kata alikuwa anakataa.
Alikuwa anakataa siku zote, akasema ndio.
Ndio. Najua ni yako mengi ambayo Mungu amekutendea, kuna unabii wa ndoa na sasa hivi unaendelea kwenye ndoa, lakini kwa sababu ya muda, hebu tueleze kongamano la tarehe 29 na 30 Jumamosi ya mwezi huu, na unawashauri nini watu ambao wanaangalia na wanasumbuka, wako sehemu tofauti tofauti ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Ndio. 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 Mimi nahitaji kueleza nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Karibuni kwanza Kongowe Bamba, lakini kongamano la tarehe 28 na tarehe 29 naamini mtafunguliwa sana.
29 na 29 na 30, Jumamosi na Jumapili.
Na tarehe 30.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nahitaji kwa neema iliyopo madhabahu ya Kongowe, mimi nahitaji mje kwa sababu kuna neema kubwa sana. Na hata kama yoyote anaoumwa najua atakombolewa, atafunguliwa na kila kitu kitapona.
Mm. Na tunaombea watu bure bure, manake sadaka ni tunatoa, lakini kuona watu na kuombea watu ni bure kabisa kabisa, na sijaifanya hivyo ndani ya miaka yote.
Sio
Kwa hiyo ushawahi kuchukuliwa pesa labda kwenye huduma? Sema tu kweli, hata siku moja.
hapana, hapana, sije hata siku moja.
Nakushauri karibu sana Usipange kukosa, usisimuliwe, uje ujionee mwenyewe. Umesikia shuhuda za huyu binti, wako wengi, na tutajaribu kila wakati labda kumleta, kuleta wengine, ili usikie kupitia njia ya mtandao, ujue kitu ambacho Yesu anafanya, Yesu Kristo kupitia madhabahu hii. Najua wako watumishi wengi Mungu amewapa neema, lakini hata mimi Mungu ameweka neema kwa ajili ya kusaidia watu. Na mimi sio mponyaji, ila namfahamu mponyaji ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo usipange kukosa, karibu sana na Mungu akubariki. Karibu sana, usisahau kushare, kusubscribe na kulike ili wengi kabla haijafika tarehe hiyo wafahamu kinachoenda kutendeka katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.